Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alaziz alghaffar alqahar aljabbar mukawwir al-layli ala an-nahar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil abrar wa ali al-athhar wa ashabi al-akhyar. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa muda mchache tumeambiwa tutoe nasaha katika nyumba ya ndugu yetu kipenzi wetu khalifa wetu Sheikh Musa bin Kalwan, ambaye hii ni dalili wazi kwa hizi dhikri na mapokezi yote, utajua nyumba hii ni nyumba ya khalifa na ni nyumba ya dhikri, pamoja na mlezi wetu mzee wetu baraka yetu Sheikh Khalifa Abdul Majid, ambaye ile kunitanguliza ishakuwa ni khutba ile, kwa haina haja tena kuzungumza. Mimi naongezea tu, sababu dakika moja amezungumza khutba yote. Dakika moja tuliyokaribisha mshasema ni sabuni, nataka sabuni za moyo, na ndio muhimu watu angalie kusafisha mwili, lakini asafishi moyo. Watu waangalia madhari ya nje, waangalie madhari ya ndani. Kwa ndani ndio kunatakana zaidi. Na hapa tukija hapa huwa tumkumbuka Saidi Abdul Qadir Jilani bin Abi Saleh Musa. Sheikh Musa amepata bakhti, babake Said Abdul Qadir Jilani aitwa Musa, Abdul Qadir bin Musa. Tena kuna Musa watatu mpaka kwa Hassan Muthanna, kutoka Abdul Qadir Jilani mpaka kwa Mtume kuna Musa watatu, wote ni katika Musa. Na mmoja katika Musa baba yetu Musa al-Kadhim bin Jafar Sadiq. Kwa tumefika katika jina la baba yake Saidi Abdul Qadir al-Jilani, na ndio yeye ndio katika mawalii wakubwa sana, katika mawalii waliopata wilaya, basi Said Abdul Qadir Jilani ndio mkubwa sana mpaka kufika daraja kuitwa Sultanul Auliya.
Sultanu yani mawali wote mfalme wao ni Said Abdul Qadir Jilani. Yeye ndio mfalme wa mawali. Na yeye kupa Sultanul Auliya alipawa na Sultanul Ulama. Kuna Sultanul Auliya na Sultanul Ulama. Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdussalam. Izzuddin bin Abdussalam ni Sultanul Ulama, yani ndio mfalme wa wanazuoni. Hasa huyu mfalme wa wanazuoni ametuambia kwa Abdul Qadir Jilani ni Sultanul Auliya, ni ndio mfalme wa mawalii. Maana hata wenyewe kwambia karama zake ni mutawatir. Hakuna wali aliyokuwa na karama nyingi na karama kubwa kama Saidi Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu. Yani huyu ana karama tu huyo. Mwanzo toka kuzaliwa karama mpaka mwisho. Toka kuzaliwa kwake karama. Karama gani? Alizaliwa katika mwezi wa Ramadhani na akahufunga. Amezaliwa katika mwezi wa Ramadhani. Basi ile kuzaliwa kwake Ramadhani akaye hali hufunga. Japo wengine sema zile mfungo saba, iko kauli pia. Lakini kuna kauli kwa Ramadhani. Basi akaye hali hanyonyi asubuhi mpaka ifike magharibi ndio atanyonya. Magharibi. Hata kuna mwaka mwingine watu walikuwa na mushkila mwezi umeandama au kuandama. Watu watakuja ile siku ya pili Ramadhani, Ramadhani. Basi wakenda kwa Said Qadir Jilani kwa mamake, wakamwambia leo amenyonya huyo ama hakunyonya? Akamwambia basi hakunyonya, basi leo Ramadhani. Wakichunguza mpaka kweli Ramadhani. Haya. Mtu kuanzia udogoni ameanza kufunga saumu mpaka kufa kwake. Miezi 470 amekufa 561, miaka 91. Yaani katika miaka 91 hajakula hata siku moja ya Ramadhani. Toka matumboni. Hawewe siku ngapi umekula? Atapofika miaka 15 ukiwa ni mzuri baada ya kubalighi umekuwa endelea na kufunga. Lakini ulipokuwa kabla hapo kwa ufungi, pengine utamdanganya mamako funga, uondoka na maji jikoni, ukae. Sasa fikiria mtu toka azaliwa amefunga Ramadhani mpaka kufa kwake. Nani katika sisi ambao kwamba alipata bahati hiyo toka azaliwe afunge mpaka afe kwake? Hiyo ni toshi. Na alikuwa nzi hatui kabisa katika mwili wake, nzi hatui. Hatui nzi. Jamaa akamwambia kwa nini? Akamwambia mimi sina sukari guru ya akhira ya dunia wala sina asali ya akhira. Yaani wajua wale nzi wanaangalia tamu tamu. Kwa mimi sina ile tamu ya dunia wala asali. Kwa hivyo nzi hatui kwangu mimi. Hizo ndo katika zile khasais zake. Katika khasais zake alikuwa na sauti kali sana. Yaani aliyoko hapa na aliyoko mwisho kabisa, basi sauti ataisikia sawa sawa. Yaani alikuwa hahitaji microphone wala speaker yeye. Yaani sauti yake ni kuanzia pale aliyoko karibu na bali wengine kuambia hata mtu kama ni kiziwi alikuwa akisikia. Hata mtu kama hasikii, lakini akitolewa khutba na Said Abdul Qadir Jilani alikuwa akisikia. Na ni mwanachuoni aliokusanya fani karibu 13. Na yeye ndio alikuwa ni mufti. Yeye mwanzo alikuwa ni mufti wa madhhabi Imam Ahmad. Ahmad bin Hanbal. Kisha akaamua akawa ni mufti wa Imam Shafi. Alipo akasasa ataka kutoka katika madhhabi Imam Ahmad aingie katika madhhabi Imam Shafi. Basi kule kutaka kutoka, wakati usiku akalala, akamuota Imam Ahmad. Imam Ahmad akamwambia Abdul Qadir Jilani, usitoke katika madhhabi yangu, sababu ukitoka watu wote watatoka. Bakia hapo hapo ni madhhabi yangu ili watu wabakie. Akabakia katika madhhabi, lakini ikawa ni mufti wa madhhabi mawili. Wewe ukisikia mtu ni mufti ujue ni mufti shekhe. Mufti mpaka kubaliwe na wanazuoni 70. Wewe utasema ni mufti. Na maana mufti ni kujibisha maswala asiokuwa kwenye vitabu, ndio mufti. Ukisikia mtu mufti sio kwenye kitabu, ukisikia mtu mufti anajibisha swala ambalo kwamba haliko kwenye kitabu. Kwa Abdul Qadir Jilani akawa ndio mufti na akawa na imani kubwa. Aliulizwa, hii ni daraja yote umeipata kwa sababu ya nini? Akisema bisidq, kwa ukweli. Basi nilikuwa mkweli ndio nikapata daraja. Je, tuize sisi ni wa kweli? Ukweli. Na ndio wasia alosia na mama yake. Abdul Qadir Jilani alikuwa anaenda kusoma, mama yake akamwambia, mwanangu nenda kasome, lakini kuwa mkweli basi.
Sema ukweli. Na sisi tunataka kufaulu, tuweni wa kweli. Na sisi tunataka kufaulu, tuwapende wa kweli. Na sisi tunataka kufaulu, tuwe pamoja na wa kweli. Tupo? Sisi tuwe wa kweli, tuwapende wa kweli, tuwe pamoja na wa kweli. Kwa nasi ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wakunu ma'as-sadiqin. Hakuambia wakunu sadiqina, kweni wa kweli, au ya taqullaha wasduqu, kunu mkiwa pamoja na wa kweli na nyinyi mtakuwa wa kweli. Na mafumu mukhalafa, mkiwa na waongo na nyinyi mtakuwa nini? Hiyo ndio kipimo hicho. Ukiwa na kweli na wewe utakuwa mkweli, ukiwa na muongo na utakuwa nini? Na ukweli ni uchungu, ukweli ni uchungu sana, na watu hawataki ukweli wala hawataki wa kweli. Ni watu wa sasa. Madha sidqu wa ahlu sidqi dha zaman. Abdullah al-Haddad asema madha sidqu wa ahlu sidqi dha zaman, ukweli na wakweli hakuna. Tena fikirie wakati wake amesema ukweli na wakweli hakuna, haje kama kuja wakati hunu. Yani ukweli ni kuwa na roho safi. Unajua ukweli utachukiwa, ukweli utapiga vita, lakini ukweli ni ukweli. Ukweli ni leo ukiamua kusimama mkweli basi utafaulu duniani na akhera. Lakini ukiamua kusimama uongo basi wewe hufaulu duniani wala akhera. Hao wote unasikia waliopata daraja. Tunaye mzee wetu al-Imam al-Hadhir Said Muhammad, tunajua vipi alivyokuwa mkweli. Tunaye Sheikh Saidi vipi alivyokuwa mkweli. Tunaye Habib Saleh na Abi Ahmad Badawi. Yani hawa mabwana wakubwa wote waliokuwa mawalii kwa sababu ya ukweli, na ule ukweli ndio kupeleka peponi. As-sidqu yahdi ila albirr, as-sidqu yahdi ila albirr, yani ukweli kupeleka katika wema. Wala zalu rajulu yasduqu hata yuktaba inda Allahi siddiqan, asema mtu hatoacha kusema ukweli mpaka ataandikwa mkweli. Shabtu asema as-sidqu yahdi ila aljanna wa inna albirra yahdi ila aljanna. Wewe ukiwa mkweli utafanya wema, ukifanya wema utaingia peponi. Ndio Mtume asema alaikum bisidq, kisha akasema wa iyyakum walkadhib, na watahadharisha na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Mtu akiwa muongo hufanya machafu, hufanya mabaya, na yale mabaya akifanya ataingia motoni. Wala yazalu rajulu yakdhubu hata yuktaba inda Allahi kadhaba, na mtu hatoacha kusema uongo mpaka ataandikwa Mungu. Yaani ule ulimi unavyozoeza ndio ukizoea kusema kweli basi utakuwa mkweli, ukizoeza kusema urongo basi utakuwa uongo. Na ukweli si maneno tu, na vitendo pia vya ukweli. Kila kitu chake asidqu fil aqwali wal af'al, vitendo vyako ni ukweli na maneno yako ndio kufaulu. Abdul Qadir Jilani akasema mimi nimefaulu kwa kuwa ni mkweli, kwa sababu mamake alimwambia sema mwanangu, na kuhusia usiseme uongo. Basi Abdul Qadir akashika kauli kama ile, akatoka na msafara, akaenda. Alipofika njiani wakavamiwa na majambazi, wakavamiwa na wahuni. Walipowavamia wakapokonya vitu vao vote. Ule msafara ulikuwa na mali, hela, nguo, dhahabu, vyakula, mbuzi, ng'ombe, wakapokonywa vyote. Kila mtu akabakishwa nguo ya mwilini tu. Katika wale majambazi, wale wahuni, wale wakora, wakamfuatia Abdul Qadir Jilani, mtoto mdogo, nakamwambia mtoto, umebeba kitu kama pipe namna hii, imeshonwa kwa ngozi kama kipochi. Hapo ndani ya hiyo kipochi chako, ya ngozi yako, kuna nini? Abdul Qadir Jilani akaambia, hapa ndani ya ngozi kuna hela. Kuna hela ngapi? Akaambia kuna hela 80. Abdul Qadir Jilani, waona watu wapigwa, waona watu wapokonywa, kisha wewe wasema ukweli. Asema kuna hela 80 hapa. Ule akateshaka. Wajua hakuna waongo kama watoto. Na vile watoto ni waongo, basi watu wadanganya, wakahudanganyika haraka. Na mtoto mwenyewe ashazoea ule uongo, kusema uongo, kuambia uongo. Basi kama mtoto wako ulia, ukamwambia nyamaza nitakununulia ndege, nyamaza. Shekhe, wewe baskili huna, hata kuna mtoto wako ndege. Wewe ile baskili huna, Na yule mtoto akanyamaza, akajua kweli atanunuliwa ndege. Kumbe kuna cha ndege. Lakini mwenye upumbaha ndio watoto. Na wewe ukimzoezesha yule mtoto uongo, basi mtoto naye wa uongo. Mtume alimuona mama mmoja mtoto analia, anamwambia nyamaza, nitakupa tende. Mtume akamwambia unazo tende? Hasina, basi umdanganye, utapata madhambi. Hakuna kumdanganya mtoto, umwambia nitakupa tende, mpe. Mtume akamfundisha mama asimdanganye mtoto wake. Je, sisi wazazi hatuwadanganyi watoto wetu? Kuna wengine urongo unafaa uongo, kudanganya kwingine kunafaa. Mke wako una ruhusa kumdanganya, mke mdanganye tu, naye kudanganya. Baada ya kupata madhambi, waweza kumwambia uongo na kupata thawabu mke wako. Maana mke ukimwambia ukweli moja kwa moja, mtakosana, mtagombana. Kwa hivyo waweza kutumia uongo uongo kidogo kiasi cha kuingia katika ile line yako ile, katika system yako ile. Mimi nakupenda wewe, mimi sina mwingine, mimi una mwingine tu sina mwingine. Mdanganye mke wako, hana wasiwasi tu. Mwambie hivi, mwambie sina, unazo. Atumie kufikiria wewe kote huko muongo, fikiri chote, ufikiria hela, ufikiria yeye. Lakini basi mdanganye mdanganye tu. Yeye ndo mtulize ile roho yake. Lakini mimi mke wangu nitakamwambia kweli kama sina mpaka shehe mtakosana, mtagombana. Hataki ukweli moja kwa moja, hata kidogo mchenge chenge. Lakini usimchenge sana ukaanguka. Angalia ile namna maana atakushika mwizi 40 je. Nimesikuwa mtu anakuja kushikwa tu. Hapo utajua namna kujitia wewe. Kwa Abdul Qadir Jilani, ule akamwambia mimi na hizi. Ule akapita. Akapita vile na mapanga. Wewe mtoto nani na pesa kadhaa na tena akampa na hesabu na dinari 80 zangu 40 na za ndugu yangu 40 na mimi naenda kusoma Baghdadi. Wale akasema, ule mmoja akasema ngoja. Let let, akampokonya kile kipochi kikakatwa, katwa zikahesabiwa zile pesa. Zilipohesabiwa ni 80 kamili, hazikuzidi hazikupungua. Ule akashangaa sana. Mtoto na sisi mahuni wa jambazi. Maana wewe mtoto licha hata kama si muhuni jambazi hawezi kuambia ukweli. Hivyo kama ana shilingi ngapi atakudanganya, ana shilingi 10 kumbe ana 20. Maana una ngombe nyingi utompa wewe, atakudanganya. Lakini yeye akamwambia kweli. Wale majambazi wakamshika Abdul Qadir Jilani wakampeleka kwa mkubwa wao. Wajua wana kiongozi wao. Akamwambia bwana, sisi tumekuja tumevamia msafara wote, mali ni haya, ng'ombe, mbuzi, nguo, hela, chakula. Lakini mtoto umetuonesha ajabu. Ule mkubwa asema ameonesha ajabu gani? Asema tumemuuliza una hela ngapi? Akatuambia 80 na tukazihesabu zikawa ni vile vile. Ule mkubwa akamwambia wewe mtoto unasema ukweli namna hiyo? Akamwambia mama yangu amenihusia, ameniambia nisiseme uongo na mimi sisemi uongo. Akasema la haula wala quwwata. Akamwambia jamaa, hebu tufikirieni, mtoto mdogo amemsikiza mama yake asiseme uongo, na sisi na hasemi uongo. Sisi tumekatazwa na Mungu haswa tusivamie watu, tuwavamia. Sisi ni wabaya sana. Huyu amemsikiza mama, si atumsikize Mungu? Kwa bwana, mimi naona nitubie kwa Mwenyezi Mungu. Na wale wote kama na sisi pia tumetubia kwa Mwenyezi Mungu. Hatufanyaje? Wakasema basi kuanzia sasa haya mali tuwarudishie wenyewe. Wakarudishiwa nguo zao, ngamia zao. Yaani wakarudishiwa ule msafara wote kwa baraka ya Saidi Abdul Qadir Jilani, kwa baraka ya ukweli wa Saidi Abdul Qadir Jilani. Tena ikawa ndio sababu ya watu wote wale majambazi na ile mijizi kutubia. Na katika kazi kubwa alifanya Said Abdul Qadir Jilani, wale wahuni na wakora na waraibu alikuwa akiwarudisha kwa Mwenyezi Mungu. Karibu watu laki walikuwa ni wakora, wahuni, majambazi. Maana na hao ndio watu wabaya sana. Hao kurudi kwa Mungu hao iko kazi. Lakini yeye akawarudisha. Kwa hiyo ukapata baraka ule msafara wakarudishiwa, ukapata baraka wale watu wakatubia. Hii ndio akamwambia daraja yote umeipata kwa sababu ya nini? Akasema bisidiki, kwa ukweli. Kwa hivyo na sisi tuwe ni wa kweli. Tukiwa wa kweli takuwa hatuna hiyo hasad, takuwa hatuna hiyo kibri, hatuna hiyo ria, hatuna kujionyesha. Yote haya hupatikana Kwa sababu kukosekana ukweli. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alafu minkum.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.